Kwa hivyo fawailun lilqasiyati qulub, ole wao wale ambao ni wagumu nyoyo zao, wameng'ang'ania tu mambo hata kama hayana hoja, haziingii nasaha kwenye nyoyo zao, haingii hoja, wako vile vile tu wagumu sana. Basi ole wao min dhikrillahi, dhidi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hawamkumbuki kabisa Mwenyezi Mungu. Dhikri inakuja kwa maana ya kukumbuka, na dhikri inakuja kwa maana ya kutaja. Maana zake mbili, kutaja na kukumbuka. Lakini anayetajwa akakumbukwa, lakini anayekumbukwa si lazima atajwe, kwa sababu mtu anaweza kukumbuka kitu kwa mawazo tu, lakini akiamua kukitaja itakuwa yote mawili yamefanyika, mdomo katumia na akili imefanya kazi. Lakini naweza tu kutumia akili bila kutaja. Kwa hivyo dhikri ikifika kutamka ndio inakuwa sasa kutaja, ikiwa haijafikia kutamka itakuwa ni kufikiri tu na kuwaza. Na hizi zote mbili ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na kumfikiria tu kwenye kichwa chako, yaani nao ni dhikri. Lakini wanazuoni wengi wamependelea ile ya kutaja kwa ulimi na akili ifanye kazi, upate utumie viungo vyote viwili ili upate thawabu ya kumkumbuka na kumtaja. Basi fawailun lilqasiyat qulubum, ole wao wenye nyoyo ngumu, min dhikrillah, juu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hawamkumbuki kabisa Mwenyezi Mungu, wanaona kama ulimwengu huu fanya fujo unavyotaka wewe mwenyewe, dunia uwanja wa fujo, jifarague, mpata mpatae, alokosa ujingawe. Kumbe ulimwengu huu na mwenyewe, na mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba katuleta hapa kwa muda tu, tutaondoka, halafu atatuhesabu, atatujadili kwa kila alichotupa. Sasa ukisahau kumbukumbu hizo, ukawa huna katika kichwa chako, ole wako, una moyo mgumu sana. Na unapoambiwa mambo kama haya unayadharau, unayapuuza, wakati yatakusaidia we mwenyewe. Sasa ndio kasema ole wao, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao ni ngumu kukumbuka mambo ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, watu wa aina hiyo, fi dhalalin mubin, wamo ndani ya upotevu wa wazi kabisa, hujajificha, wamepotea vibaya vibaya. Fi dhalalin mubin, katika upotevu wa wazi kabisa. Kila mtu mwenye kutafakari anajua watu ambao nyoyo zao ni ngumu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hata wakitajiwa, hata wakikumbushwa, hata wakinasihiwa, hayawaingii. Hawa wamepotea vibaya sana, hawajitambui wao ni nani katika dunia hii na wana dhamana gani ulimwenguni. Ndio yale maneno ambayo yananukuliwa kutoka kwa Luqman al-Hakim, na yapenda sana mara kwa mara huyanukuu. Anamwambia mwanawe, ya bunayya la takun fi hadhihi dunya kashatin waqa'at fi zar'in akhdarin fa akalat hatta saminat fakana hatfuha hina samniha. Mwanangu, usiwe duniani hapa kama mbuzi aliyojikuta kwenye mbuga ya majani akala mpaka akanenepa akavimbiana, ikawa chanzo cha kuchinjwa ni kule kunenepa kwake. Yule mfugaji wa mbuzi akasema, chuma kimekuwa safi hichi na sikukuu imekaribia, ananoa. Kama mbuzi angejua kuwa akinenepa ndo watu wanatamani kumchinja, angekuwa anafunga kila siku na waitu sauma ghadin an adai, angekuwa anakula kidogo mbavu zihesabike, ili waseme bado huyu, bado huyu, ili apate siku nyingi za kuishi. Hajijui. Sasa anamwambia mwanangu, na wewe katika dunia hii jitambue, usiwe kama mbuzi aliyojikuta kwenye mbuga ya majani akajilia tu basi mpaka jisu la mfugaji likanolewa kwa ajili yake. Fahamu kwamba dunia hii umekuja, utapita na kuondoka, na utahesabiwa kwa kile ulichokifanya. Hekima kubwa sana. Sasa asiyelijua hili kapotea vibaya vibaya. Ulaika fi dhalalin mubin, hao wako katika upotevu wa wazi kabisa, haujajificha, hautaki tochi wala darubini. Aya ya 23, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Mwenyezi Mungu ameteremsha mazungumzo bora zaidi ambayo ni kitabu cha Qur'an. Aya hii na nyingine zinazofanana na hii zina sababu yake ya ujumla ya kuja kwenye Qur'an. Nayo ni kwamba walikuwepo watu katika zama hizo wanakwenda nchi mbalimbali kuchukua stori za wafalme, maisha ya watu wajanja, matukio makubwa makubwa. Halafu wakirudi pale Maka kwenye vijiwe, kwenye mabaraza, hasa wanapokunywa zile pombe zao, wao hukaa wakatoa stori. Zile hadithi na zile stori zinawaburudisha watu. Kwa hivyo wanawapa tipu, mwenye shilingi 100, mwenye nini anatoa, wanatupia tupia pesa, anapata pesa. Kila siku anakuja anatafuta la uongo jingine, analijaza machumvi, makorombwezo. Nakwambia kulikuwa kuna mashindano ya kula huko, si hivi na hivi na hivi. Kulikuwa kuna mtu mmoja na pua refu, si hivi, anakupa vitu visa visa hivi vya burudani burudani, hadithi za Abunuwasi paukwa pakawa. Na watu walikuwa wanavutiwa kwa leo nani, leo anakuja fulani, yule story zake nazipenda. Wanakwenda pale, changieni basi, wanachangia, alafu wanatoa visa hizo. Hapa kulikuwa kuna mzee mmoja kijiwe cha Amani kile cha kahawa maarufu pale. Alikuwa yule mzee yeye hana pesa. Akifika asubuhi anakaa anaanza kutazama watu. Hapo anaanza, jana hatukulala sisi usiku mtaani pale. Kwa nini mzee? Kuna mtu kagombana na mkewe. Lakini ndo sijapata kahawa, ningekwambieni. Ampe kikombe kimoja. Unaona eh? Anaambiwa mpe na kashata mzee. Anaanza kutoa uongo, anaongeza chumvi hivi. Asema tieni betri, tieni betri, wanatia betri maana ndo wanamnywesha na kashata na nini, ngoma inakwenda. Sasa wale ndio wana hadithi zile simulizi. Sasa tabia kama hizo zilikuwepo katika jamii ile. Hasa Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani, watu waisome Qur'ani. Humu ndani ya Qur'ani mna visa vya kweli vitupu kutoka Nabii Adamu mpaka manabii wengine, Firauni na Mrudhi nani, vinatosha kujifunza katika maisha, na burudani pia imo humu ndani. Ya nini kwenda kwenye mahadithi ya uongo? Ndio ziko aya katika Qur'ani zinakuja kuielezea Qur'ani kwa imekuja nayo vile kutoa burudani. Hii burudani ya ukweli, sio burudani ya paukwa pakawa ya uongo, hadisi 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 njoo uongo njoo utamkolea. Haiko hivyo. Ndio maana watu wenye kuifahamu Qur'ani vizuri wanapoitafsiri inavutia. Inavutia kwa sababu ina mambo mengi ya kumfaa binadamu, likiwemo la kuuburudisha moyo wake. Na wewe tizama mwezi mtukufu Ramadhani ule baada ya asiri, ukipata mtu pale anatoa tafsiri ya Qur'ani vizuri, unasahau kama umefunga ndugu yangu. Mpaka 11 pale, 11:30 ukitoka ndo unaanza kuisinja hii, kumbe nilikuwa na njaa. Wakati ule jamaa anapiga maneno pale, ulisahau njaa, ulisahau kiu, ulisahau kila kitu pale. Na ndio maana kuna watu wanasema hii Ramadhani bwana sisi tunapata nafuu kwa hizi darsa. Hakuna kipindi kigumu kama kile pale. Ikiwa huna la kufanya pale, pale ndo watoto wengi funga zao wanapoziharibu pale. Mara akaingia akatafuta mfereji bomba akafungua, anakunywa maji afu anatazama huko. Sasa ukishapata jambo la kukuweka, halafu likakupa na mafundisho, likakuburudisha na moyo wako, halafu ukitoka kwa unajua sasa lishapungua makali, unasonga mbele na magharibi hayako mbali tena. Sasa Qur'ani bado ni kitabu kinachofanya kazi nyingi sana. Kinajenga maarifa, kinauongoza moyo, kinaimarisha imani, kinampa burudani binadamu, kinamuongezea uzoefu. Lakini kipate mtu, jembe halilimi bila mikono. Sasa mikono, kalamu haiandiki bila vidole. Kwa hivyo na hii Qur'ani mpaka ipate mtu wa kukufafanulia wewe ndio utaiona faida yake. Allahu nazzala, Mwenyezi Mungu ameteremsha ahsan alhadithi, bora ya mazungumzo, mazungumzo bora kabisa ambayo ni kitaban, badali hiyo ahsan alhadithi kitaban, ambacho ni kitabu.
Qur'ani ni kitabu kimeandikwa, na kwa hivyo kimo ndani ya kumbukumbu, hakifutiki tena milele na milele. Na hii ndio maana ya kufanywa kitabu. Kingebaki tu kwenye vichwa vya watu tu, wakafa masahaba wakafa na matabina, tungekuwa na mgogoro mkubwa zaidi. Lakini kuwepo kwa waliohifadhi Qur'ani kuna msaada, na kuwepo Qur'ani kama kitabu kuna msaada pia. Na sasa hivi huwezi kukigusa, ukitoa herufi moja tu dunia yote itashtuka. Mbona herufi fulani kwenye msahafu haimo? Huwezi khati tu zikiandikwa, ikija misahafu imeandikwa khati tofauti kidogo tu, watu wanaanza kufuata mashekhe. Mbona msahafu huu shekhe imeandikwa hivi, mimi nakumbuka ilikuwa hivi. Usubutu kutia tena mkono kwenye kitabu hichi milele na milele mpaka siku ya Kiyama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Sisi kwetu hayapo hayo, wala hayatatokea. Kwa uzoefu uliotangulia nyuma, vitabu vya Mwenyezi Mungu vilichezewa na mikono ya watu. Hiki kimelindwa, kakilinda Mwenyezi Mungu kwa namna yake kubwa kabisa. Kitaban mutashabihan, chenye kufanana fanana aya zake. Mutashabihan, chenye kufanana fanana aya zake. Unaweza kusoma kwa sababu mbona aya kama hii iko kwenye sura nyingine, mbona, lakini kila mahala imekaa kwa uzito tofauti. Yaani kama vile utasema kinajirudia rudia hivi. Usifikiri kinajirudia rudia, kuna maana zake katika kurudia jambo hilo. Hakuna repetition ya kijingajinga ndani ya Qur'ani kwamba imerudiwa tu hakuna mantiki yote, hapana. Fawailun wailun yawmaidhin lilmukadhibin, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Zimejirudia rudia zile, lakini kila mahala ina maana yake. Kwa nini imejirudia? Siku moja aliniuliza mtu mmoja, mbona hizi aya zinajirudia rudia hizi, kuna faida gani? Nikamwambia, kwani kwenye hizi nyimbo na mashairi si kuna kibwagizo? So kile kibwagizo kwa nini kinajirudia rudia? Anasema kuhamasisha na kuikariri ile maana inayokusudiwa. Nikamwambia basi hayo wewe umeona kwenye ushairi tu, kwenye Qur'ani kuna makubwa kuliko hayo katika kurudia rudia. Na ukiliona jambo limerudiwa katika Qur'ani, ujue limepewa msisitizo wa aina yake. Kwa kule kujirudia kuna msisitizo wa aina yake, ndio maana limejirudia. Kwa hivyo zinazofanana fanana namna yake hizi aya zinajirudia katika kila mahali. Visa vya manabii vimejirudia rudia. Nabii Musa kisa chake kimetajwa kwa namna nyingi ndani ya Qur'an, lakini kwa sababu ya angle wakati mwingine, yani jambo lile lile moja linatizamwa katika ncha tofauti. Ngoja nikupe mfano wa haraka haraka. Mimi hapa nilipo, wewe unaniangalia, lakini ukija ukaangalia kwenye YouTube hichi kipindi kinachoendelea kwa kamera hii, utaniona katika namna ambayo hukuwa ukiniona wakati hapa mimi unanitazama, kwa sababu hii kamera inavyonipiga ni tofauti na wewe unavyoniangalia. Zile views zinakuja tofauti. Aliyekaa kule ananiona mimi hapa, na aliyekaa kule ananiona, aliyekaa kule ananiona, aliyekaa nyuma ananiona, kila mmoja ananiona kwa eneo alilokaa. Tumefahamiana? Wachoraji wanaijua sana hii. Wachoraji na wapiga picha. Ukimpa picha hivi mpigwa, yule mpiga picha atakwambia kwa picha hii huyu jamaa alikuwa kakaa kwa mbali, kwa kule nyuma. Kwa sababu vile ilivyopigwa picha anajua huyu mpigaji alikaa nyuma, huyu alikaa mbele, huyu alikaa ubavuni. Ile view inakupa picha kakaa wapi huyu mpigaji. Hasa Qur'ani inapokieleza kisa kimoja kwa njia tofauti, inategemea views, unakitazama wapi. Kwa mfano, ukitaka kujua namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kumuokoa kiumbe dhaifu akamlinda mpaka akajimudu, utaipata kwenye Suratul Qasas, Nabii Musa tangu anatupwa kwenye mto wa maji. Kile kipengele kinakuonesha kuwa Nabii Musa jinsi alivyokuwa dhaifu, hana utetezi wa mtu yoyote. Firauni kishatoa amri, Watoto wa kiume wachinjwe. Anatiwa kwenye kisanduku, anatiwa kwenye mto wa maji ambao una mamba, una mawimbi. Halafu na Firauni ndio kashatoa amri watoto wa kiume wachinjwe. Halafu mtu wenyewe unaelekea kule kule kwa Firauni, akaokotwa ndani ya nyumba ile ile ya Firauni, akalelewa mle mle mle, kutoka amri ya watu kuuliwa. Hapa view iliyoletwa hapa ni kwamba jinsi Mwenyezi Mungu akitaka kukihifadhi kitu chake anakihifadhi hata kama wanadamu wote wamepanga kukiharibu. Umenifahamu? Ukienda kwenye sura Shuara utakipata kisa cha Nabii Musa, lakini kiko katika upande mwingine, jinsi gani falme za wakubwa zinaweza kuporomoka na kuporomoshwa na watu dhaifu. Kisa hicho hicho kimoja, lakini katika upande mwingine. Kwa hivyo unaweza kuona mbona mambo yamejirudia. Hakujirudia kwa maana ya kwamba hayana faida, iko faida katika kujirudia mambo yake. Ndio mutashabih, zinafanana fanana aya zake, lakini kila mahala panakuwa na madhumuni na malengo maalum. Na wako waliosema mutashabihan katika maana mbali mbali mbali, ungesema zina maana zaidi ya moja, ndio mutashabihan, kama ilivyokuja kwenye Ali Imran kule, minhu ayatu muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi. Kwa hivyo yako maneno, lakini tunasema kwa kiasi cha kuweza kuelewana. Mutashabihan, zenye kufanana fanana aya zake, lakini kila moja inaleta maudhui kwa lengo maalum. Mathania iliyojirudia, mathania iliyokuja mara mbili mbili, inatokana na thnani wa mathania. Na wengine wanasema mathania zenye kusifu, thanaa ni sifa. Na vile vile mathania zimekuja mara mbili mbili, yani zimejirudia rudia, ndio mradi wake. Na hapa mimi naona manake mathania zenye kujirudia rudia, sio zenye kusifu, kwa sababu hapa hakuna maudhui ya kumsifu Mwenyezi Mungu au kusifu jambo. Zenye kufanana fanana na kujirudia rudia, mutashabihan, zenye kufanana fanana, mathania zenye kujirudia rudia. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye anarudia rudia baadhi ya maneno, yule ambaye akisema limeshatoka kama vile taarifa ya habari. Maana taarifa ya habari labda arudie muhtasari tu, lakini akishasema neno limetoka, harudi tena nyuma. Lakini mwalimu mzuri yule ambaye anakwenda mbele halafu anarudi nyuma kuwachukua tena wanafunzi wasipotee. Hata sisi wahadhiri tuna mashaka yetu wakati mwingine. Unatoa mhadhara halafu unayoyoma kwenye pointi mpaka wewe mwenyewe unasahau mada yako. Hata hizi member khutba za Ijumaa unampata mtu anazungumza saa nzima, mwisho ukiuliza khatibu kasema nini kwenye Ijumaa? Kasema maneno mengi kwa kweli. Nini kasema? Maneno tele kasema, kwani hukuwepo wewe? Tupe moja alolizungumza, kayoyoma huyo mpaka mwisho imekuwa sawa ukamati kitu. Sasa wakati mwingine kurudi huku akakupa kwa muhtasari, nimesema hivi, inakusaidia unaondoka angalau na ule muhtasari wa kile alichozungumza. Sasa nayo Qur'ani ina aya zenye kufanana fanana na zenye kujirudia rudia, ili kumweka mtu mahala pazuri pa kufahamu. Takshairu minhu, husisimka kutokana na kitabu hicho. Takshairu, kusisimka, kupata msisimko, inatokana na kasharira hiyo, kama vile kutetemeka, kusisimka. Takshairu minhu, husisimka kutokana na kitabu hicho, juludu, ngozi, alladhina, za wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamchelea Mola wao, wanaogopa wasije wakamuudhi wakamkasirisha. Kwa hivyo kinawasisimua sana kitabu hichi, na msisimko ni ishara ya kwamba kimeathiri kwenye akili. Kuna watu ukiwatajia nyoka hapa sasa hivi tu, usitaje mambo ya nyoka, unaona kazi. Na mwingine ukimtajia mambo ya majini, usifanye, usitaje mambo ya majini bwana shekhe bwana, Wanapata msisimko kwa sababu kuna kitu kimegusa kwenye ubongo. Takshairu, Husisimka minhu, kutoka na kitabu hichi, juludu, ngozi, alladhina, wale ambao, yakhshawna rabbahum, wanamchelea Mola wao, wanaogopa wasije wakamkera wakamkasirisha akawaadhibu. Ndio khashya. Na tunasema kuna khaufu na khashya. Kitaalamu kuna khaufu na khashya, yakhafuna na yakhshawna. Hii khashya ina daraja ya juu kuliko hofu. Hofu mara nyingi inaweza kukuzuia usifanye jambo, lakini khashya inakuruhusu ufanye jambo kwa tahadhari. Ndani ya khashya kunakuwa na tahadhari. Ndio Kiswahili cha zamani cha kishamba, kuchelea. Nachelea, unachelea maana yake nini? Si kwamba unaogopa, unalifanya lile jambo lakini akili yako ikiwa iko hadhiri, usije ukaharibu. Sio kuogopa. Kuogopa mara nyingi kuna kuzuia usifanye jambo. Kwa mfano ukiambiwa bwana, njia hii ina nyoka, haya basi ngoja nichukue fimbo nipite. Huyu sasa anachelea. Ambapo njia hii ina nyoka, sipiti. Huyu anaogopa. Umeona? Hofu mara nyingi inakuzuia kufanya jambo. Khashia inakuruhusu kufanya jambo, lakini akili inakuwa iko kwenye tahadhari. Tumeelewana vizuri hapo baina hofu na khashia. Na khashia inaonekana daraja lake ni la juu zaidi kuliko hofu, kwa sababu khashia inakwenda na akili iliyotulia. Ni hofu inakuwa mara nyingi inazuia jambo lisifanyike. Kwa hivyo hii daraja ya juu zaidi. Alladhina yakhshawna rabbahum, wale wanaomchelea Mola wao, kwamba wanafanya mambo kwa kutahadhari wasije wakafanya makosa Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Thumma, kisha, talinu juluduhum, hulainika ngozi zao, wanakuwa laini, soft. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillahi, kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wanakumbuka upande wa pili kwamba naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma. Tunamchelea, lakini sisi ni binadamu, atatusamehe tunapokosea. Kwa hivyo wanakuwa kati na kati na kati, hawafiki mahala wakawa negative, hawawezi kufanya jambo lolote kwa kuogopa tu, na hawafiki mahala wakajiamini wanafanya lolote kwa kuona Mungu kama vile mjomba yao. Tutamweleza tu Mungu, mtamweleza. Imani inataka kipimo kwa kweli, kwa sababu ukijiamini sana kupita kiasi, mimi nimesoma bwana na elimu na kila, utafanya madhambi makubwa makubwa kwa kuamini elimu yako itakulinda. Haitokukulinda elimu, haiwezi kukulinda elimu kama unamwasi Mungu. Umenifahamu? Na ukiwa moga sana utakata tamaa kwa madhambi niliyofanya mimi nitubu, atanikubalia kweli? Bora nimalize na dhambi tu. Sio hivyo. Jenga matumaini, lakini uchukue na tahadhari. Usijiamini kupita kiasi, lakini usifike mahala ukakata tamaa. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Hiyo ndio. Sasa sisi kwetu tuna mashaka hata katika mambo ya uongozi. Mtu anamuona kwamba mwingine kiongozi wa nchi ni baba yake au mjomba wake au shemeji yake, basi anajichukulia tu atafanya vyovyote vile. Anajiamini kwa kuwa hata yule ni jamaa yake. Matatizo iko sheria na utaratibu. Hata ungekuwa nani wewe, huyo mwenyewe aliyoko madarakani akifanya makosa, utaratibu unaweza kumkamata. Sikwambii wewe ulikuwa unatambia madaraka yake. Mwingine baba yake sheha tu, mtaa mzima bila tu makonzi. Ati baba yake sheha. Ndio nini? Tusifike mahala ukatamba kwa madaraka, lakini usifike mahala tena ukaogopa, umo ndani ya nchi yako wewe unabana miguu kama vile unataka kujisaidia haja ndogo. Jiamini wewe uko katika nchi yako na haki zako. Kati na kati. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo. Tusiogope mpaka tukafika mahala ikawa hatuwezi kufanya jambo, lakini tusijiamini mpaka tukamwona Mungu hawezi kutuhukumu. Kila wakati tuwe tunasema na akili zetu, tukae kwenye msimamo wa wastani. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Lazima mchukue msimamo wa kati na kati katika mambo mbalimbali, ndio njia nzuri kabisa inayopendeza. Haya, twendeni. Dhalika huda Allahi, huo ndio muongozo wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi, anamuongoza kwa muongozo huo, man yashau, Yoyote anayetaka kuongozwa na mwongozo huo, Mwenyezi Mungu anamuongoza. Dhalika hudallahi, huo ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu tuliousema wa kuwa na misimamo ya wastani katika kila jambo, kuto kujiamini kupita kiasi na kuto kuogopa kupita kiasi. Usiogope mpaka ukashindwa kufanya jambo, na usijiamini ukafanya jambo lolote mpaka ukafanya jambo lolote tu lile. Kujiamini mpaka ukafanya jambo lolote lile sivyo, na kuogopa mpaka ukashindwa kufanya jambo sivyo. Kati na kati. Asidhalika hudallah, huo ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi, anaongoza kwa mwongozo huo, man yashau, anayetaka kuongozwa. Ndio tafsiri tulioichagua kuliko man yashau, anayetaka kumuongoza yeye. Anayetaka kumuongoza yeye itakuwa kampendelea. Anayetaka kuongozwa kwa khiari yake kaamua. Zote mbili hizo tafsiri wamepita nazo wakubwa wakubwa huko. Nimechagua hii ya pili ya kwamba anayetaka kuongozwa. Man yashau, yashau fi'lu mudhari wa fa'ilu dhamir mustatirun taqdiru huwa yaudu man. Wale wengine wanasema yaudu ala Allah, sisema ala man, kwa yule ambaye anataka kuongozwa. Na hoja ziko nyingi kutosha ile faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini na anayetaka kufuru, tutakutana. Mwenyezi Mungu anatisha kwenye aya ile, unaiona kama nyepesi, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka naamini na anayetaka na kufuru, shauri yake, lakini tutakutana. Inatisha. Man yashau, anayetaka, anayeamua yeye mwenyewe ndio Mwenyezi Mungu anamuongoza. Kama hujaamua wewe mwenyewe, Mwenyezi Mungu anakuacha kwa sababu umeamua kuto kuongozwa, hutaki, halafu mtakutana. Ndio maana ya uhuru. Nilikupa uhuru uamue, ukaamua hivi na mimi nikakuachia, sasa na kuhukumu. Anatisha Jalla Jalaluhu, anatisha. Man yashau, anayetaka, wa man yudhlilillahu, na anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, fama lahu min hadin, hana yoyote wa kumwongoza. Wale wengine wasema waman yudhlilillahu, na anayempotosha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapotosha watu. Sitatafsiri anayemwachia kupotoka, kwa sababu kule akasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuingilia kati. Wewe unataka kukufuru, anaweza kuingilia kati akakuzuia, lakini kakuachia, kama alivyomwachia yule aliyetaka kuamini. Ndio maana ya dunia ati. Sasa ingekuwa Mwenyezi Mungu ndo anaingilia kati, kakamata remote control, anatuwasha kama TV tu, anatuzima. Sasa atatuhukumu vipi na kutuhesabu vipi? Wewe chukua mfano wakati unafundishwa baskeli, si ulikuwa unaweka mbele unakamata usukani, alafu ule usukani na ukamata yeye na wewe unakamata pale, mnakwenda yeye kakaa kwenye kibao pale. Sasa ikiwa siku zote ndio hivyo, utajua kuendesha baskeli lini wewe? Sio lazima iondoe mikono sasa, haya twende. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaondoa mikono yake, haingilii uamuzi ili tuendeshe wenyewe baskeli. Tukiingia kwenye tifutifu, tukiingia kwenye tope, tukijibamiza alafu aseme uzembe wako, usilikufundisha kukamata breki. Kwa nini hukukamata breki pale? Silikufundisha kukunja usukani upinde ukwepe shimo, kwa nini uliliingia? Hayo ni yako sasa. Waman yudhlilillahu, na anayemwachia Mwenyezi Mungu kupotoka, fama lahu min hadin, hana yeye wa kumuongoza, kwa sababu hakuna anaweza kuingilia kati maisha ya mtu, ni lazima aamue mwenyewe. Binadamu si mnyama, na ndio maana asiyekuwa na akili hana hukumu, kwa sababu hawezi kujiongoza. Afaman yattaqi biwajhihi sua aladhabi yawma alqiyama wa qila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Afaman, tumeshasema je, basi leo zimeongozana, ile ya juu yake imeanza hivyo hivyo. Afaman sharaha Allahu, Na hapa tena afaman, je basi yule ambaye yattaqi, anajikinga, biwajihihi, kwa mwelekeo wake. Ile wajhi inatafsirika uso na wajhi inatafsirika mwelekeo. Kwa wale ambao wanatulazimisha tuchukue maana ya kwanza tu kila mahala, sehemu kama hizi ndio sasa wanapiga matiktaka na masongo mbingo. Nani anayejikinga kwa uso? Wewe pigana na mtu magumi alafu jikinge kwa uso, nini kitatokea? Anarusha ngumi, unakinga kwa uso, uone kitakachotokea. Wakati mwingine hawa watu wala tukiwaambia wanakasirika, kwa sababu mie kidogo usemaji wangu ni wa kutupatupa hivi wakati mwingine maneno. Sasa sipendi ukali kila wakati, lakini wanatung'ang'aniza kwa kila mahala tutumie maana ya kwanza tu. Haiwezekani, hakuna lugha inazungumza kwa maana ya kwanza tu kila mahala. Lugha zote duniani maana zinakuwa katika maneno mbalimbali zaidi ya moja, mbili, tatu, wakati mwingine na zaidi hapo, lakini mara nyingi mbili, tatu. Sasa kuna eneo huwezi kuitumia maana ya kwanza, lazima utumie maana ya pili, ndio muktadha. Na kwa sababu basi iko wazi kabisa sababu yake kifalsafa kwamba maneno ni kidogo kuliko maana zinazozungumzwa. Maana zinatokea nyingi, zinazaliwa kila wakati, maneno ni kidogo, maana ndo maneno yale yale, lakini maana zinakuja mpya nyingi. Sasa ikiwa maana ziko nyingi na maneno ni kidogo, inabidi sasa maneno yale yatumie zaidi ya maana moja. It's obvious. Lakini sasa jamaa hawa wananunua ujinga, wanaujaza kwenye vichwa na wanawajazia watu wengine ujinga kwenye vichwa. Mimi kichwa changu hakipokei ujinga huo, tafadhalini tusameheane bwana. Afaman yattaqi biwajhihi, je basi yule ambaye anajikinga, ittaqa yattaqi, taqwa ni kujikinga na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kujikinga na madhambi. Kwa hivyo yattaqi inakuja kwa maana ya kujikinga. Afaman yattaqi, je basi yule ambaye anajikinga biwajhihi, kwa mwelekeo wake, sio kwa uso wake. Na iko wazi kwamba bi kwa anachotumia kujikinga ndo huo wajhi. Anachukua mwelekeo gani kujikinga na haya matatizo? Nchi zilipopata janga la corona zimechukua mwelekeo gani? Social distance, msikae karibu karibu, sanitize your hands, takasa mikono yako, use barakoas tumie barakoa. Ndo mwelekeo uliochukuliwa na nchi. Sasa wajihi mwelekeo. Basi hapa man yattaqi biwajhihi, anajikinga kwa mwelekeo wake, su al adhabi, mbaya adhabu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Si bora huyo anachukua mwelekeo wa kujikinga na adhabu mbaya siku ya kiyama, huyo ndo mtu bora. Tena hapa na takdiria jawabu, afaman yattaqi biwajhihi su al adhabi yauma alqiyamati khairun au laisa bikhairin, si bora huyo ambaye mtu wa kwanza aliyechukua msimamo huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote tunamfuata. Nimekwambieni inayo tabia Qurani ya kuleta swali alafu jibu ukajaze mwenyewe. Kama mtu yuko hotelini na kunywa supu, bwana, kwa nini unywe supu bwana? Ah, wewe si unazo. Nashasema hivyo, haijafahamika bado. We si unazo, maanake we si unazo pesa za kunywea supu, mie sina. Yote hayo kakuacha ujaze mwenyewe kwenye kichwa. Tumefahamiana? Mbona wewe hununui gari nzuri bwana? Ah, kwani mie kama wewe bwana? Kwani mie kama wewe hapo nini maana? Kwamba kwani mimi nina pesa za kuweza kununua gari nzuri kama ulivyokuwa nazo wewe ukanunua hiyo gari yako nzuri?
Yote hayo yamefichwa yote, mimi si kama wewe bwana, yamemalizika. Watu wenye kuijua lugha wanaisarifu. Inaonekana hawa jamaa hawajui lugha, ndio mashaka yao. Nakwambia nikitaka kuwaponda itakuwa balaa hapa, itaonekana kama sasa tunadharau watu. Qur'ani, moja katika muujiza wake mkubwa ni kwamba imeshinda Waarabu mabingwa wa lugha kuleta mfano wake. Kwa hivyo nguvu ya Qur'ani iko kwenye lugha. Kama huna lugha huijui Qur'ani. Na sikusudii tu Kiarabu, lugha kwa maana hasa ya mitindo ya kuzungumza na namna zake. Utaikosa tu, itakupita tu, na utafika mahala utakuwa wewe ni sehemu ya tatizo. Haya bwana, twendeni basi. Afaman yattaqi biwajhi, je, basi yule ambaye anajikinga kwa mwelekeo wake aliyochukua, suala adhabi, anajikinga na adhabu mbaya yauma alqiyama, siku ya kiyama, si bora huyo? Bila shaka huyo ni bora. Waqila lidhalimina, na patasemwa kuambiwa madhalimu, dhuqu ma kuntum taksibun, onjeni mlokuwa mkiachuma. Waqila, na patasemwa, tunaipeleka kwenye mustakbali hii qila, ingawa ni fi'lul madhi qila, lakini mtindo wa Qur'ani ni kuyataja mambo ya kiyama kama vile yameshatokea, na Mwenyezi Mungu akizungumza hivyo akaelezea kwa kutumia fi'lul madhi mahala pa mustakbal, yani jambo la baadaye akalifanya kuwa kama vile limeshatokea. Maana yake ni kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa na hakutakuwa na badiliko lolote. Unifahamu? Ni sawa sawa umemwendea mtu ana pesa, bwana na shida shilingi 10,000, umepata, sema jingine. Umepata, hajakupa, anakwambia umepata. Pale anapokuambia umepata, maana yake nini? Sikakuhakikishia. Umepata, sema jingine. Umepata vipi mzee, hujanipa? Umepata, sema jingine wewe. 10,000 si tatizo hapa, eh? Unaona, anatumia ile fi'lul madhi kwa confidence, kwa kujiamini. Na hata katika mikataba, lugha za mikataba zote ikiwemo ndoa, mambo nimekuozesha, nimeoa. Umeoa vipi? Ndio kwanza unaoa hapa. Mbona hasemi ninakuozesha, ninaoa? Asema nimekuozesha, nimeoa, zawajtuka, tazawajtu. Kwa sababu ndio lugha za mikataba lazima zije kwenye past tense, fi'lul madhi, ndio hasa inavyopendekezwa. Tumefahamiana? Umeoa vipi bwana? Ndio unaoa. Hata mahari pengine hata hujalipa, sema nimeoa, eh? Nimekuozesha, nimeoa, fi'lul madhi. Kwa liufida tahaquq alwuqu'i, ili ilete faida uhakika kutokea jambo hilo. Hata hao wanaobishana kwenye mambo ya mpira, nini leo? Ah, leo mshalala nyie, goli 3 leo. Tumeshakufungeni goli 3. Ah, mechi haijachezwa. Nisikilize mimi bwana. Unaona? Kwa sababu ya kule kujiamini anatumia fi'lul madhi. Sasa ikiwa hawa wanaojiamini tu imani za kijinga za kibinadamu hizi watumia fi'lul madhi, Mwenyezi Mungu hajajiamini? Hana haki ya kujiamini kwa kueleza kwa kutumia fi'lul madhi. Waqila, napata semo, lakini Mwenyezi Mungu anasema imeshasemwa lidhalimina, kwa madhalim, dhuqu, onjeni, ma kuntum taksibun, mlokuwa mkiachuma ndio haya ya onjeni sasa adhabu. Na Mwenyezi Mungu pia anazungumza lugha hizo za kejeli, kwa sababu kejeli nayo ni sehemu ya adhabu. Onjeni mlokuwa mkiachuma, onjeni hii adhabu, ipateni hii adhabu ambayo mliitengeneza wenyewe kwa vitendo vyenu duniani, ndio mmeichuma hii hapa sasa. Ndio yale ya kwamba unaambiwa mtoto wako wa kike mwendo wake mbaya, mnamchukia tu, kakuletea kitumbo ndi mambo haya, fadhuku ma kuntum taksibuna, eh? Lea mjukuu huyo, si ulisema hakuna ubaya unaofanyika? Lea sasa mjukuu. Kejeli. Mungu atustiri, atuepushe, awahifadhi watoto wetu na wajukuu zetu na mambo haya. Tunatoa mfano tu, eh? Kwa hivyo ile dhuku ma kuntum taksibun, onjeni mliokuwa mkiachuma, yani onjeni hii adhabu iliyosababishwa na vitendo vyenu mlivyokuwa mkivifanya. Nimekwambieni Qur'ani inazungumza kwa ufupi, ndio maana mfasiri Anapata nafasi ya kutia maelezo mengi kwa ajili ya kunyoosha maneno watu wazidi kufahamu. Na katumia neno dhuku, onjeni, katika maana ya kuipata, sio dhuku kwa maana ya kidogo. Maana iko dhuku, onjeni, kwa maana onja tu usile, iko hiyo kwa maana nilionja tu, yani sikula, nimepata kidogo. Lakini kuna kuonja kwa maana ya kuipata hasa kwa hisia. Yule jamaa alisema vipi? Wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja. Yuko gerezani, kamchukulia mtu dhamana, halafu jamaa akatoroka. Akasema wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja, manake nayapata ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu. Dhuku, ipateni freshi, ionjeni hasa, muihisi hasa adhabu hii ambayo imesababishwa na yale mliokuwa mkiachuma. Kule mlikuwa mnaona raha nyinyi, mkifanya madhambi mnajifaragua, mnaringa, mnadunda dunda. Sasa na humu mkione cha moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.